Mpenzi mtazamaji wa televisheni yako pendwa ya Akaniwa 04, nikukaribisha tena katika mwendelezo mwingine wa majifunzo ya Biblia kwa njia ya miongozo ya kujifunza Biblia au maarufu sana kwa jina la lessoni. Na leo tukiwa katika somo la 9 lenye kichwa cha somo kinachosema kuhudumu na kuokoa. Kabla ya kuendelea, na tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu tena. Tunakuomba kupitia Roho Mtakatifu ukatufundishe namna unavyotaka tuwe kupitia somo hili, katika jina la Yesu, amina. Kuhudumu na kuokoa. Fungu la kukariri ambalo ni fungu kuu na elekezi kwa somo zima la juma zima linasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Fungu hili linapatikana kitabu cha Isaya sura 42 fungu la kwanza. Kabla sijazungumzia habari za fungu la kukariri na kichwa cha somo, niseme kidogo sehemu ya utangulizi. Mwandishi anajaribu kutuonyesha jinsi watu wengi wanavyopenda kutembelea nchi ya Israeli mwaka kwa mwaka, miezi kwa miezi, wakitembelea maeneo tofauti tofauti yaliyopita Bwana Yesu. Wengine wamefika maeneo alikolala, wengine wamefika katika milima alikopanda, na wengine wamefika katika kaburi alikozikwa, na maeneo tofauti mpaka bahari ya Galilaya. Lakini mwandishi anataka tujifunze nini katika kuhudumu na kuokoa? Somo hili lina mambo mawili, lina huduma lakini lina kuokoa. Lina huduma na kuokoa. Kwa nini iko hivi? Mwandishi wa kitabu cha Isaya anazungumzia habari za mtu atakayekuja kuhudumu na kuokoa, ambaye anapatikana katika fungu la kukariri. Mtu huyu anategemezwa na Mungu. Mtu huyu ni ambaye atafanya kazi chini ya maelekezo ya Mungu. Lakini habari nyingine muhimu zaidi, hatafanya kazi kwa utashi wake, atafanya kazi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ambaye Roho huyu Mungu atamweka juu yake. Na mtu huyu ndiye atakayewatolea mataifa hukumu. Ukizitafuta sifa hizi, ukaisoma Biblia na historia ya dunia, bado haziwezi kumfiti mwanadamu mwingine yeyote maarufu duniani. Na mtu huyu anakuja kufanya kazi gani kama huduma? Anakuja kuhudumia watu dhaifu. Mwandishi anasema, mwanzi uliopondeka yeye hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Sasa ukitafuta sifa hizi hutazipata kwa mwanadamu mwingine yeyote aliyewahi kuishi katika ulimwengu huu isipokuwa mwanadamu mmoja tu, na yeye tutaendelea kumtazama katika somo hili. Siku ya Jumapili mwandishi anaanza kutusogeza mbele kidogo kuona huduma na kuokoa. Analitambulisha taifa tumishi. Katika Biblia ukisoma kitabu cha Isaya, Mungu anatambulisha taifa tumishi katika namna mbili. Namna ya kwanza ni taifa kwa maana ya taifa, na hili ni taifa la Israeli ambalo amelitambulisha kama Yakobo. Hilo ni jina jingine la Israeli. Kwa anapozungumzia taifa tumishi, anazungumzia taifa la Israeli upande wa kwanza. Lakini sehemu ya pili, anapotajwa taifa tumishi kwa lugha nyingine, anamtambulisha mtu anayekuja kutumika akiwakilisha, akiwa kiwakilishi cha ujumbe wa taifa na ulimwengu kwa ujumla. Na ukisoma kitabu cha Isaya sura 41 fungu la 8 mpaka 20, mtu huyu anatambulishwa kama atakayekuja na sifa za Mungu pamoja nasi, atakayekuja na sifa za Emanueli. Ukimtazama mtu mwenye sifa hizi katika Biblia ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo tunapozungumzia taifa tumishi, tunazungumzia lugha mbili za taifa kwa maana ya taifa, nchi yenye jiografia na watu ndani yake. Hii ni Israeli. Lakini tukizungumza taifa tumishi kwa maana ya mtu mmoja, tunazungumza habari za Yesu Kristo. Kumbe ni Yesu aliyekuja kuhudumu na kuokoa. Mpenzi mtazamaji, ukitazama huduma za Yesu duniani, utaona aligusa mahitaji ya watu dhaifu, aligusa mahitaji ya watu wanyonge, aligusa mahitaji ya watu waliokata tamaa. Kumbe alikuja kuhudumu na kuokoa. Lakini katika huduma yake, mwandishi wa Biblia au kitabu cha Isaya anamtaja mtumishi binafsi asiyetajwa jina. Mtu huyu tunaendelea kutazama sifa hizi kama ni za mwanadamu mwingine au ni Yesu Kristo peke yake. Mtu huyu sifa zake, anatoa haki kwa mataifa. Mtu huyu anatimiza lengo lake kwa utulivu na upole, lakini kwa mafanikio. Sifa ya tatu, yeye ni mwalimu. Sifa ya nne, hutumika kama agano kati ya Mungu na watu. Sifa ya tano, anatoa nuru, tumaini kwa kuponya upofu na kuwaweka huru wafungwa. Ukisoma sifa hizi Ukazitafuta kutoka katika sifa moja, utagundua sifa zote ni sawa na zinamhusu mtu mmoja, na huyu si mwingine, ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mtumishi binafsi asiyetajwa sana jina katika vitabu vingi vya Biblia. Ametajwa kwa mifano mingi, lakini ni yeye aliyekuja katika huduma, kuhudumia watu na kuwaokoa. Kwa nini tunasoma habari hizi? Ukisoma kitabu cha Isaya, Mathayo sura ya 12, utakuta na nukuu ujumbe kutoka kitabu cha Isaya sura 42, na ujumbe huu anautumia kama huduma makini ya uponyaji wa Yesu Kristo. Ni Yesu aliyeponya wagonjwa, ni Yesu aliyepoza wenye pepo, ni Yesu aliyefufua watu, ni Yesu aliyewapatia watu huduma ya chakula, ni Yesu aliyekuja kuhudumu. Na haikutosha hivyo, tunapoendelea kutazama siku ya Jumanne, tutaona mwendelezo wa huduma zake na kuokoa alifanya nini. Siku ya Jumanne anatajwa Masihi mwingine wa kiunabii. Ili tulinganishe ujumbe wa Isaya na ukweli wa Biblia, tunagundua kwamba Isaya anazungumza habari za Masihi, anatumia jina Masihi, lakini akimtambulisha mtu mwingine aliyekuwepo duniani, aliyehudumu kuanzia mwaka wa 745 kabla ya Kristo na akafanya kazi yake mpaka mwaka wa 685, na huyu si mwingine, huyu anaitwa Koreshi aliyekuwa mfalme wa Waajemi. Koreshi anatambulishwa na Isaya miaka 150 kabla ya kuzaliwa. Na ukisoma habari hizi unagundua unabii huu unatimia kwa ukamilifu. Kwa wakati wake Koreshi anazaliwa. Kumbe ni Isaya anaweza kutabiri kwa uangalifu na kwa ukamilifu habari za kuzaliwa kwa Yesu bila kukosewa. Na ukisoma habari za Koreshi, Koreshi hana sifa za Yesu, isipokuwa Koreshi ana sifa za Koreshi. Na huduma yake ni ya kuja kurudisha au kurudisha taifa la Israeli katika eneo lao au katika jiografia baada ya kuwa wameishi utumwani kwa muda mrefu. Na hili zoezi analikamilisha Koreshi, mfalme wa Waajemi, lakini hakuja kuwaokoa watu wala kuwahudumia. Naam, kuhudumu na kuokoa ndilo somo la 9. Siku ya Jumatano anasema tumaini kabla ya wakati kufika. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 40 na ukaenda kusoma mpaka sura ya 66, utagundua kwamba kitabu hiki kinazungumza habari za Masihi anayekuja kwa ajili ya kutumika kwa watu, kuleta tumaini lakini na wokovu. Ndio sababu mwandishi anasema tumaini kabla ya wakati kufika. Nabii Isaya anaonyesha tumaini kwa taifa la Israeli, anaonyesha tumaini kwa ulimwengu, lakini akitoa maelezo sahihi kuhusu Masihi atakayekuja, na yeye jina lake ataitwa Emanueli, maanake Mungu pamoja nasi. Na huyu anakuja katika huduma, katika utambulisho wa huduma ya Isaya, lakini kabla ya wakati. Kwa hiyo Isaya anamuona Masihi anayekuja, lakini kabla ya wakati, na akiitambulisha huduma yake, tunamuona Yesu katika huduma yake duniani alileta tumaini kwa vipofu, alileta tumaini kwa viwete. Lakini ujumbe huu ulitabiriwa miaka mamia mengi kabla ya Yesu mwenyewe kuzaliwa. Ni Yesu aliyekuja kuhudumu, ni Yesu aliyekuja kuleta tumaini kabla ya wakati wake, lakini ujumbe wake ukisema zamani sana na nabii Isaya. Nikusogeze mbele kidogo, siku ya Alhamisi tutaweka utulivu kidogo hapo. Tunamtazama sasa kwa uzuri mhudumu aliyekuja kuhudumu na kuokoa. Mwandishi anasema siku ya Alhamisi, mtumishi mwenye hisia na maumivu. Yesu Kristo, mwanadamu Yesu Kristo akiishi katika ulimwengu huu alizipitia hisia zote za kibinadamu. Ukisoma habari zake kutoka Injili zote nne, utamuona Yesu akilia machozi, utamuona Yesu akiwa na njaa, utamuona Yesu mwenye huruma, utamuona Yesu anayechoka. Yesu alikuwa na hisia zote za kibinadamu, lakini utamuona Yesu anayeguswa na maisha ya watu wengine, utamuona Yesu anayeguswa na maisha ya wavuvi, utamuona Yesu anayekemea pepo na dhoruba ya bahari kutulia. Hii si sifa ya mtu mwingine, na hakuna mwingine anayeweza kuwa na sifa ya utumishi huu wa Mungu katika Isaya sura 49 fungu la kwanza mpaka 12 isipokuwa Yesu peke yake. Na maandishi anasema ikiwa huyu mtumishi ni Masihi, kwa nini Mungu anamuita Israeli? Mungu anamtambulisha Yesu kama Israeli. Kwa nini? Nimesema hapo mwanzo, anaposema taifa tumishi anatumia lugha za aina mbili. Anatumia lugha hiyo kulitambulisha taifa kama taifa la Israeli ambalo jina jingine linaitwa Yakobo. Lakini ukisoma Isaya sura 49 fungu la 5 Anamtambulisha mtumishi binafsi, na mwenye sifa hiyo ni Yesu Kristo anayetambulishwa na fungu hilo, anayekuja kutumika akiitwa kwa jina la taifa la Israeli, lakini yeye akiwa na sifa ya mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia mtumishi mwenye hisia na maumivu, hapa tunagusa mambo yote mawili. Tunagusa taifa ambalo tumeshalisema mwanzoni, lakini tunamgusa Yesu anayekuja na sifa hizo binafsi ambazo taifa la Israeli pia halikuwa nazo kama taifa. Kwa hiyo tunapozungumzia maelezo ya awali katika mtumishi mwenye hisia na maumivu, tunachoweza kukitazama sana, tunamuona tu Yesu katika Isaya sura 49 fungu la 4 akitambulishwa kama mtu anayeomboleza, na anasema nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Ni Yesu aliyefanya hayo mambo ya kutosha, lakini watu wengi hawakuona faida ya utumishi wake, na hata aliyowahudumia kwa hisia na maumivu ndio hawa ambao baadaye walimnyoshea vidole na kumtemea mate. Tunapokaribia mwisho, mpenzi mtazamaji, kuhudumu na kuokoa. Sisi tunaitwa kwa jina la Mungu. Sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo. Mungu ametuweka duniani kwa kazi maalum ya kugusa mahitaji ya watu, kugusa huduma, kufikia watu wanahitaji huduma yetu, watu wenye njaa, watu wenye kiu, wagonjwa, waliofiwa, wote tuguse mahitaji yao, lakini katika hisia ya kuhudumu na kuokoa, tukiwatazamisha kwa Yesu aliyekuja kufa msalabani kwa ajili yao. Tafakari ya mwisho au unapojifunza zaidi somo hili, katika kazi ya uongoaji roho tunahitajika kuwa watu wa busara kubwa na hekima kama Yesu alivyofanya. Mahali pengine alifukuzwa, hakukasirika, wala Yesu hakupambana, lakini kwa ratiba kamilifu aliwafikishia watu hao huduma, aliwafikishia watu hao mahitaji, na wote aliwatendea kwa uvumilivu mwingi. Hata sisi tunahitajika kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, atupatie busara na hekima ya kutosha ili tuwafanye watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa televisheni ya Akaniwa 04. Na wewe ambaye unapenda sana kujifunza Biblia kupitia miongozo hii, tafadhali tumuombe Roho wa Mungu akae ndani yetu, tukawe wahudumu tunaowafikia watu katika huduma na kuokoa. Kwa kuendelea kujifunza pamoja nasi, waweza kusubscribe katika channel ya YouTube, andika tu Akaniwa 04, utatupata moja kwa moja na utaendelea kufuatilia mafundisho haya siku hadi siku, wiki hadi siku. Tafadhali twende pamoja na utabarikiwa. Kabla sijamaliza kipindi hiki, nikualike kwa ombi la mwisho. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kutufanya watumishi wako katika ulimwengu huu. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu, tunahitaji hekima na busara kuwafikia watu. Tufundishe kupita katika njia ya Yesu Kristo, mahali alipopita nasi tukapite hapo, na wote tutakaokutana nao wakutane na wewe katika huduma hii, na mwisho wakaokolewe wengi na katika ufalme wako. Tubariki wote na watazamaji wa chaneli ya Akaniwa 04, na ukatupatie Roho yako Mtakatifu wakati wote, katika jina la Yesu, amen.